Tuambie mambo vipi?
Safi za wewe.
Nzuri, pia hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa duka la Isbah Bumpers ambao tunaona kwamba vitu vingi hapa vinahusiana na magari. Kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba wewe ni mke bora sana, mumeo anapiga hatua kubwa sana katika maisha. Tunaona hii ni mojawapo pia. Nini siri ya mafanikio kati yenu nyie?
Katika maisha unajua kuna plan. Plani zinaanza toka chini. Toka chini inamaanisha toka tuko na mahusiano ya kawaida ambayo ya girlfriend na boyfriend. Na sasa hivi tumekuja kuwa mume, sio kwamba jambo tu limekuja limekurupuka kuwa mke na mume. Sasa hivi tuna mwezi mmoja na siku na wiki, unanielewa sijui. Kwa hiyo sio ile papa papa ghafla ikaja kwa hivi. Vitu hivi vinanunuliwa nje, vinakuja vitatumwa. Hii ni plan ambayo alikopo yuko nayo muda mrefu na dream yake pia. Kwa hiyo kuwepo kwangu mimi kwa njia moja ama nyingine imesababisha leo mpaka kuja kufikia hapa. Kwa sababu katika mahusiano yetu mwaka mmoja sasa hivi na katika ndoa ni mwezi mmoja tu. Kwa hiyo hata wale ambao wanaofikiria labda Isihack amenioa mimi kwa ajili ya biashara na nini, no, sio kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo plan toka chini anaanza niko naye, na ndio maana akaweza kuniona kwamba mimi ni wife material na mpaka kuamua kunioa. Yes.
Okay. Nilikuwa umevaa culture imeandikwa Nasib.
Yes.
Okay, ni
Ever my friend, yani usifikiri imetoka. Yani afe kipa afe beki, yani ipo. No my brother, siwezi kuchola tattoo. Amenifanyia vitu vikubwa sana, amenifanyia vitu vingi sana Naseeb Abdul. Kwa hiyo hii inanifanya kwamba hata kwenye sala zangu muda mwingine nikishahidia pia namkumbuka na kumwombea.
kwa nini hujachora tattoo? Kwa sababu hiyo unaweza ukavua sometimes.
Ni dini. Kinachonikwamisha dini waga na naheshimu sana dini sana mno mno mno. Yeah.
Isbah amekubadilisha sana.
Sio Isbah tu. Ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi ni mwanamke ambaye walikuwa wakiniona tu wananichukulia poa tu, na sasa hivi naweza nikakuonyesha hata DM yangu ni wanaume wengi, kila mtu mwanaume anatamani kunioa wakati tayari nimeshawaiwa. Kwa hiyo hii nimeileta maana ya kusema kwamba usimdharau usimjua. Unanielewa sijui. Dharau zilikuwa nyingi, nilikuwa naonekana muuni, nilikuwa naonekana ni mtu ambaye huenda hata mpaka muda mwingine mtu anaweza kaniona sifai katika jamii. Nao nimeolewa, sasa ndio kila mtu anaanza kuona umuhimu wangu, anaanza kuona heshima yangu, anaanza kuona thamani yangu. Lakini kwamba thamani ya mtu inakuja pale mwenyewe mtu unapojitengenezea mazingira yako ya heshima na thamani pia. Na katika kutengeneza heshima yako na kutengeneza ubinadamu wako, sio wote watakaopendezewa na huo ubinadamu ama heshima ambayo utakayokuwa unaitengeneza wewe. Lakini wachache watakaoiona ndio watakaokufanya wewe uzidi kusogea mbele zaidi. Na nashukuru Mungu, Isihack Mtole ameona thamani yangu, amejua kwamba mimi ni wife material, ameniona, na hatimaye sasa hivi wengine wanajitokeza wakati muda tayari umeshapita. Sorry.
Wakuache.
Waniache kabisa, na naomba wasiniharibie ndoa yangu.
Okay, lakini pia umezungumzia issue ya Nasibu kwamba ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Kuna maneno ambayo wanazungumza sasa hivi kwamba kazi zote ambazo wanafanya Nasibu watu wameonekana kama wazioni, mpaka wanafikia hatua wanaenda mbali, wanasema kwamba Nasibu anajitangaza mwenyewe na atangazi taifa kama taifa au kama ambavyo watu wengine wanavyozungumzia. Hii unazungumziaje? Nasibu mtu wa karibu sana kwako.
Unajua asilimia kubwa ya watu ambao wanaokaa kuongea hivyo tayari walishafaiti katika maisha yao na wakashindwa, hawana njia nyingine ya kutoka. So wanahisi wakimzungumzia Diamond Platnumz ndio mafanikio yao yatakuja tena. Never. Walitakiwa waweke bidii kwenye kazi zao, wajue nini wanachokifanya. Mtu mzima na akili zako umehangaika katika muziki wako miaka yote na ulikuwa unafanya vizuri mpaka kufika katika top 10 za radio zote, kuwa namba 1 nyimbo yako wewe tu, unadumu wewe, unaringa wewe kila kitu. Saizi kuwa chawa wa msanii mbaya sana. Inatia sana stress. Kwa hiyo mtu kama huyo unajua kabisa ni stress inampelekesha. Huwezi kumzungumzia kitu kingine zaidi ya kumwombea tu Mungu amfanyie wepesi apate kujua jinsi gani anatakiwa kuendesha zaidi maisha yake.
Kigoma tulienda pamoja na ulikuwa kwenye train. Kwenye maneno ambayo watu waliongea kwenye train kulikuwa sijui na maasi na vitu vilikuwa vinafanyika vya ajabu. Kuna ukweli wote katika hii?
Mahasi.
Kuna watu walikuwa wanafanya maasi.
Na nafikiri ingekuwa maasi yanafanyika kwenye treni, na hakika hata tusingekuwepo hapa tunafanya interview wote tungekuwa tushakufa. Mungu sio mtu wa mchezo mchezo bwana, asikwambie mtu. Yes.
2020 tumejipanga. Nimeona umetangaza shavu kwa vijana wapate kutangaza na wewe ili waweze kupata pesa na commission imetangazwa pale. Isbah amesema almost kama 20% hivi. Nini ambacho umeamua kuwafanyia Watanzania?
Kuwafanyia Tanzania ni hicho, kwa sababu umbea umekuwa mwingi kuliko mtu kufikiria kazi. Muda mwingi mtu anakuwa yuko kwenye magrupu anatafuta umbea, muda mwingi yuko kwenye mitandao ya watu wengine kutafuta umbea. Muda ule ambao yeye anahangaika kutafuta vocha ya 2000 ni muda sasa wa kuhangaika kutafuta wateja, kuleta Isbah na kupata commission yake aweze kuendeleza maisha yake. Kifupi tunakuwa jamani, tunakuwa 2020. Jiulize toka umeanza kutumia mitandao mpaka sasa hivi, kutoka huo mwaka uliotumia na mpaka sasa hivi umefaidika na nini na mitandao? Kimekukuza kitu gani katika mitandao? Time yako sasa Isbah inakuletea commission ambayo wewe mwenyewe sio usipate tabu. Yaani wewe cheza vile vile na simu yako kama unavyokaa kumzungumzia Darleen na maisha yake. Yaani ndio cheza hivyo hivyo na Isbah kuzungumzia bumpers zake, ukapata mteja, ukileta hapo unapata pesa yako kiulaini. Yaani haina shida, haina kusumbua wala haina stress haina yoyote. Kuliko kutafuta habari ya kwangu mimi, ikiwa mimi nisipoposti kitu huwezi kujua maisha yangu, kwa sababu hata ninapokaa wewe upajui. Kwa lakini Isbah duka lipo, unaweza ukaja hapa ukaangalia kuna bidhaa gani ukazipiga picha ukaanza. Yaani wewe kama ni mfanyakazi wa Isbah unakuwa na unapata pesa yako unaendesha maisha yako kiulaini tu. Yes. Duka liko Sinza. Sinza nini inaitwa hapa? Yes, ni Sinza Palestina hapa. Ukifika ni opposite na Golden Fork hapa sehemu ya chakula. Hapa potezi, hapa sumbui, bango lipo la kutosha linajieleza, kila kitu kiko. Yaani bango limewaka. Karibuni sana watu wangu wa Instagram, wanafiki wakubwa wakiongozwa na Juma Lokole, na wakaribisheni hapa kuja kutengeneza maisha yenu ya 2020.
Kwa hiyo Juma Lokole kwa maana yake yeye hawezi kuja kubadilisha bamba, ila atakuja kutafuta wateja.
Of course, wewe Juma unamjua? Ha? Kwanza Juma akishasema yani atakaye gari yake ije irekebishwe hapa. Kwa hiyo tayari Juma ni mtu ambaye yupo, unajua Juma ni mtu ambaye anajua kujitengeneza. Juma kwanza ana vikoba kuliko wanawake wote Tanzania. Labda nikueleze hilo. Ha? Yaani Juma siku atakapokuja kuwatambulisha nyumba yao ndio watu watajua kwamba umuhimu wa umbea, unatakiwa kufanya umbea kwa akili. Juma ndo atakayekuja kuwavumbua watu. Yes.
Mimi nimepata huduma nzuri sana kutoka kwa mhudumu kutoka hapa Isbah Bumpers. Asante sana.
Karibu sana mpenzi.
Hivi unatarajia kupata watoto wangapi na Isbah?
Mwenyezi Mungu akijalia, siwezi kutaja idadi kwa sababu mapenzi ninayopata ni makubwa sana jamani. Na enjoy sana na naomba Mungu anijalie niweze kuzaa watoto wote katika idadi atakayonipa na sitaweza tu hata mmoja. Yes.
Kumzidi hata Nasibu.
Sisi ndo tumejaliwa hivyo kwa sababu ukoo wetu tuko wachache na tunahitajika kuongeza. Kwa hiyo time yangu sasa.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.